Azam FC leo ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani Azam Complex Mbande Chamazi imelazimishwa sare tasa ya kutokufungana bila bila dhidi ya Pamba Jiji ambao ni wageni wa ligi kuu, kwani toka washiriki ni miaka mingi sana hawakuwahi kushiriki mpaka msimu huu wamerejea. Hivyo kwa ukubwa na uwekezaji wa Azam, wengi pengine walitarajia kwamba huenda Azam FC ingepata matokeo leo, lakini kubwa ambacho kimeshangaza watu wengi pia, makosa ya mwamuzi yamefeva pia Azam FC kwa sababu ni almost walikuwa wamefungwa dakika ya 90 ya mchezo. Mchambuzi wa soka kutoka Clown Media Hans Raphael siku za nyuma alisema mara baada ya kukiona kikosi cha Azam FC, alisema kwamba na kimetolewa ligi ya mabingwa, akaona kwamba msimu huu huenda ikawa kinapigania nafasi ya 3 na 4 na sio kama ubingwa au nafasi ya pili iliyofanya vizuri katika msimu uliopita. Hans Raphael ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kukumbushia maneno hayo kwa kuandika, haya maneno niliyasema kabla ya msimu mpya kuanza. Hapa Azam walikuwa wazao Morocco kwenye pre-season. Leo Azam wako nje ya CAF Champions League baada ya kufungwa na APR. Pia wako kwenye nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi baada ya kudondosha alama 4 kati ya 6 za ligi kuu. Ikumbukwe leo Azam wamesare na Pamba Jiji pale pale Chamazi Complex. Narudia tena, Azam ni timu ndogo ambayo haina malengo yoyote. Azam ni timu ambayo wachezaji wake wakikosa wifi wananuna wiki nzima. Hayo ni mawazo ya Hans Raphael, mchambuzi kutoka Clown Media. Hapa ni TV Sports Update, producer wangu ni Edwin TZA.